Binadamu ana matatizo yake na kila binadamu mgonjwa, hakuna mzima. Kila binadamu anaumwa. Sema wewe hujijui kwa sababu upimi. Sasa yeye labda kwa sababu hajapima hawezi akajua. Lakini kila binadamu mgonjwa.
Kijana ambaye tukiwa na matatizo ya hapa na pale ya kumtuma, kwa sababu sisi watu wazima huwa anafanya hilo jambo. Kwa kweli ni msiba mzito.
Kwa hiyo kilichotokea jana kiukweli nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa sababu ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, mpole sana, ni mtu wa watu sana.
Mtazamaji wa Global TV, kama tulivyokuambia kwa mara ya kwanza tulikuletea ripoti ya kijana dalali aliyefahamika kwa jina la Sefu, wengi wanamuita kama Kikeli, aliyekutwa kwenye gari Range Rover akiwa amefariki baada ya kutafutwa kwa takriban siku 3 bila kupatikana, na baadaye kuja kumkuta akiwa kwenye gari lakini akiwa tayari amefariki. Kwenye makaburi haya ya Mwinyi Mkuu yanayopatikana jijini Dar es Salaam Magomeni, ndipo mazishi yake yanafanyika jioni hii. Kana mimi uweze kufahamu kila kinachoendelea. Tupitishe kwa mmiliki wa gari huyu hapa, tunakwenda kuzungumza nao Global TV. Tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa. Kuna kaka yetu hapa, habari yako?
Salama mzima.
Pole na msiba kwanza. Taarifa ya msiba, na inadaiwa kwamba wewe ndio mmiliki wa gari ambayo marehemu amekutwa akiwa amefariki ndani. Labda imekaje kaje?
Wakati wa Mungu ni sahihi, kwa sababu hata wewe unaweza kwambia babako kafa ndani, wewe huwezi kujibu chochote, sababu unakuta mtu kashakufa. Ingekuwa kuna jambo lolote baya ingejulikana, kwa sababu polisi tuliwaita, tulitoa taarifa polisi, tukaenda tukawaita, wakaita madaktari, wakafanya uchunguzi wao. Na leo tumeamka asubuhi, ndugu kaja, kaenda kahojiwa, tukaenda kufuata maiti yetu, tumemzika. Mimi namwachia Mungu kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Pole sana.
Haya, asante.
Labda kipindi ambacho unamkabidhi gari alikuwa kwenye hali gani, na ulikuwa una uaminifu kiasi gani kumkabidhi gari yeye na sio mtu mwingine?
Yule ni kijana wangu wa kazi. Mimi na gari zaidi ya 3 au 4. Kwa hiyo namkabidhi funguo, anajua wapi pa kupeleka. Kuna gari Alphard kama hizi za kodiwa, yeye ndo anakuwepo, mimi naishi mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeishi naye kwa miaka 8, namwamini, sina shida naye, sina mushkili naye
Ni kijana ambaye umefanya naye kazi kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Na kabla ya umauti wake, labda kwenye kufanyaji kazi kwako, na alikuwa ni kijana wa namna gani kwa jinsi ambavyo unamwangalia na kumwamini kwa miaka yote na kufanya naye kazi?
Ni kijana ambaye ni yuko chap kwa haraka. Yaani ukimtuma sehemu anakwenda, anafanya jambo lako, anarudi, na kama ni pesa utamkuta nazo yeye na mtafanya mambo mengine kama kawaida.
Pole sana.
Haya, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Imam.
Bwana Imamu amezungumza, mmiliki wa gari ambayo kijana ambaye ametangulia mbele ya haki alikutwa akiwa amefariki baada ya kutafutwa kwa takriban siku 3. Harufu ilikaja kuwastua watu na kuona kwamba labda kuna kitu ndani, ndipo walipoenda kuchungulia na kugundua kwamba yuko ndani amejifungia.
Naitwa Ramadhani Saidi, mjomba wa marehemu Seif Salum ambaye aliyofariki jana na kuzikwa leo. Na nachoweza kuzungumza, mimi taarifa nilizipata jana nikiwa Morogoro muda wa saa 11:30 jioni kwamba kuna tatizo limemkumba mpwa wangu Dar es Salaam. Imenibidi nitoke Morogoro nije kushirikiana na jamaa zangu hapa Dar es Salaam ili kuja kumstiri huyu mpwa wangu Seif. Kwa bahati nzuri nimepata ushirikiano mzuri sana watu wa Dar es Salaam. Na nimeshukuru sana umati ule uliojitokeza kuja kumstiri kijana wangu. Ninachoweza kuambia tu kwamba naomba tu ushirikiano huu uendelee na kwa wengine. Wameonyesha upendo mzuri, wameonyesha hali nzuri ya mapenzi na tumefanikisha kila kitu. Tatizo lililompeleka mbele ya haki mpwa wangu ni kazi ya Mungu. Kila binadamu ataonja mauti. Yeye kaondoka na sisi pia tutaondoka. Kila mtu anaondoka na wakati wake. Yeye wakati umefika ameondoka. Hakuna kingine zaidi hapo.
Labda taarifa ilikufikiaje, na ulivyofikishiwa taarifa, kama uliulizia, walisema kifo chake kimesababishwa na nini?
Na kifo chake kwa sababu hakuna mtu anayejua, lakini yeye kwamba amekutwa kwenye gari amefariki. Alikuwa na wenzake, akakaa ndani ya gari akajifungia ndani. Sasa huwezi kujua labda pressure imemuua, yuko ndani ya gari, au ana asthma pia imemsumbua, yuko ndani ya gari. Yote ni magonjwa hayo.
Na kwa jinsi ambavyo unamjua marehemu mjomba wako, Labda alikuwa anaugua na maradhi ya aina yoyote?
Kila binadamu ana matatizo yake na kila binadamu mgonjwa, hakuna mzima. Kila binadamu anaumwa. Sema wewe hujijui kwa sababu upimi. Sasa yeye labda kwa sababu hajapima hawezi akajua. Lakini kila binadamu mgonjwa. Hakuna mzima.
Na vipi marehemu ameacha mke au ameacha watoto? Na kama wapo watoto wangapi?
Alikuwa hana mke, alikuwa ana mke bali ana watoto watatu wamezaa nje pembeni. Kila mtoto ana mamake.
Kwa hiyo alikuwa na wanawake tofauti ambao walibahatika kupata nayo riski ya watoto.
Watoto watatu. Mkubwa mtoto wa kwanza yuko Morogoro na wawili wako hapa Dar.
Labda wito wako ni nini kwa waombolezaji na watu ambao walipata taharuki kutokana na kifo chenyewe kilivyotokea?
Na mimi ninachopenda tu kusisitiza kwamba nawashukuru kwa mengi mema waliotufanyia kwenye msiba huu. Naomba hali hii iendelee na kwa mwingine pia. Unaona? Isiishie hapa. Hawa wameonyesha upendo wa dhati. Umati ule uliojitokeza inakuonyesha picha kwamba huyu mtu alikuwa anaishi vipi na watu. Lakini kila binadamu anaumwa, mgonjwa. Kama hujapima huwezi kujua.
Labda marehemu ulikuwa unafahamiana naye vipi na taarifa za msiba upande wako zilikufikiaje?
Ya, mimi niseme wa marehemu namfahamu kwa sababu ni mtoto wa eneo hili, na hapa ni sehemu ambayo vijana wanajipatia riziki zao kwa kuuza magari na shughuli zingine kadha wa kadha. Kwa hiyo ni mmoja wa vijana hao. Na juzi wakati mimi naenda Zanzibar kwenye mechi ya Yanga, kulikuwa kuna mazungumzo nilikutana naye, lakini kuna vitu tulikuwa tunajibishana kimjini mjini, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, lakini mwisho wa siku ni baada ya kwenda Zanzibar, nimerudi Jumapili, bado sikuwa na taarifa naye. Lakini kulikuwa na mechi ya Simba ambayo mimi nilikuwa kiwanjani, yeye aliangalia mpira na vijana wengine. Lakini baada ya pale inasemekana akawa haonekani. Kwa watu wakawa wanamtafuta kwa njia tofauti, lakini bado akawa hapatikani. Lakini katika hali isiyo ya kawaida watu wakawa wanasikia kama harufu fulani wakidhani panya, wakati kuna watu wanapata chakula, kina mama wanapika. Baada ya pale watu wakafanya jitihada za makusudi kutaka kumtoa yule panya. Kumbe maskini ndo marehemu alikuwa kwenye gari ambayo alipewa funguo na mmiliki wa gari hiyo amwangalizie akiwa ameenda Zanzibar kwenye mechi ya, kulikuwa na mechi kule ya, ilikuwa nani na nani?
Yanga la CBE
Yanga CBE ya Champion League. Kwa hiyo baada ya kurejea kuja kutaka gari lake, bahati mbaya sasa ndio wakagundua kwamba kuna mtu amefariki. Kuangalia ndio akamkuta huyo kijana ambaye ni kijana wa hapa, ni mwenzetu ambaye tunashirikiana naye kwenye kila kitu, kijana ambaye tukiwa na matatizo ya hapa na pale ya kumtuma, kwa sababu sisi watu wazima huwa anafanya hilo jambo. Kwa kweli ni msiba mzito wa kipindi hichi ambacho kimetokea na katika eneo letu kijumla.
Na marehemu Sefu Kikeli alikuwa ni kijana wa namna gani hapa mtaani kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona Mwalimu Julio?
Alikuwa mtu mpole sana. Alikuwa hana maneno na watu, alikuwa sio mtu wa vurugu. Kwanza hata akikaa huwezi kujua kama huyo mtu yupo. Mimi binafsi nimepata tabu kumfahamu, hata wakati naambiwa kwamba amekufa Sefu Kikeli, hilo jina mimi nilikuwa silijui. Lakini hata jina lake nilikuwa silielewi kama ndio huyu Sefu. Baada ya kuambiwa ni fulani ambaye juzi mlikuwa mkibishana masuala fulani fulani ya mambo ya mipira, ndio nikajua ala, kumbe ndio yule. Lakini siku zote namuona kwa upole aliokuwa nao, anatumwa akafanya hichi, nenda kapeleke hichi, anafanya. Lakini niseme kwamba wote tumeumbiwa kifo, ametangulia mbele ya haki na sisi tunafuata nyuma. Tumwombee kwa Mwenyezi Mungu apate makazi mema huko aliko.
Pole sana.
Asante.
Naitwa Sandra Ackson Mwelelo, dalali wa magari. Ilinifikia kiukweli jana baada ya watu kuchungulia huko kwenye gari kukuta kwamba amefariki. Kiukweli tulistuka kwa sababu sio kawaida, toka juzi tunamtafuta kwenye simu hatumpati. Kwa hiyo kilichotokea kwa kweli kilituumiza kwa sababu mimi ni mtu wake wa karibu sana, ni kaka yangu ambaye nakaa naye hapa, mimi ni dalali wa magari na mwanamke niko peke yangu hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemzoea, tunakuwa naye hapa muda mwingi sana. Hata kama akiwa ana chochote labda kinamuumiza, ataniambia mimi kama dada yake tutashauriana. Basi kiukweli imeniumiza sana.
Na mara ya mwisho kukutana na Sefu Kikeli, kama mlizungumza kuhusu nini?
Tulizungumza tu kuhusu biashara, hakuwa na changamoto yoyote kwa kipindi hicho. Kiukweli tuliongea tu vitu, mtu apiga story, mara nyingi tunapenda kukaa sana hapo, tunabadilishana mawazo. Kwa hata mimi Jumapili huwa sijagi kazini, nilikuwa nyumbani, sikujua kama kutatokea na changamoto kama hii ambayo imejitokeza. Kwa hiyo kilichotokea jana kiukweli nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa sababu ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, mpole sana, ni mtu wa watu sana, ni mcheshi sana. Kiukweli hana ubaya na mtu.
Na wakati taarifa na taharuki imezua kubwa na watu kuanza kumtafuta huku na kule, na wengine wakisema kwamba eneo hili harufu ilikuwa imebadilika, labda ulikuwa karibu na maeneo haya?
Yes, nilikuwepo nimekaa hapa baada ya kuona watu wanakimbia wanasema Sefu yuko ndani ya gari. Kiukweli nilitoka nikaenda kuhakikisha. Na nilipofika pale kweli nilichungulia nikakuta mwili uko pale. Kiukweli ilinichanganya sana akili. Nikasema ni nini ambacho kimetokea kiukweli. Nilikuwa siko sawa.
Neno lako ni lipi labda kwa mtu anayekutazama kuhusiana na msiba huu ambao umegusa mioyo ya watu wengi, lakini pia nimeona madalali wakubwa na wadogo wako hapa mkisapotiana kwa namna moja au nyingine?
Mimi nashukuru Mungu kwamba tu wamoja, tumeshirikiana kwa umoja, tunapendana. Kiukweli naomba Mwenyezi Mungu ajalie tuendelee na upendo huu ambao tulikuwa nayo. Kiukweli japo imeniuma sana sana sana, lakini naomba Mungu atuzidishie upendo, tupendane. Maisha ni mafupi sana katika dunia hii.
Ni mfanya biashara mwenzetu tuko naye pale ofisini.
Taarifa ya msiba nayo ilikujaje?
Nilikuwepo wakati tunapata taarifa za msiba, nilikuwa pale pale kwenye tukio. Ile ilitokea kwa mji ipo kwenye gari, kwa hiyo tulikuta maiti ipo kwenye gari, alikuwa amelala kwenye gari.
Na ilichukua takriban muda gani mpaka kugundua kwamba yeye yupo kwenye gari?
Okay. Tuligundua kwa sababu ilikuwa ni Jumapili, kwa mkia Jumatatu. Kwenye gari anaonekana alilala siku ya Jumapili. Jumatatu wakati tunamtafuta alikuwa tumuoni. Jumanne tukapata taarifa kwamba ipo kwenye gari. Kuna mtu aliangalia kwenye gari akamwona kalala kwenye gari. Kwa hiyo kwenda kwenye, tukabidi tufanye taratibu za polisi. Polisi walivyokuja tukabahatika kufungua kioo na kuangalia, tukakuta tayari ameshafariki. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuko naye kwenye biashara zetu kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 18. Yeah.
Na alikuwa kijana wa namna gani enzi za uhai wake?
Alikuwa ni kijana. Alikuwa ni kijana, sio ni mtu ambaye alikuwa mkarimu wa kila mtu. Tulikuwa naye kwenye biashara kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye unaweza ukamtuma sehemu yoyote akafanya kazi yako kwa muda sahihi. Na hata mauti kumkuta ni kwamba alikuwa ni huyu mtu ambaye alikuwa amemkabidhi funguo za gari ni rafiki yetu. Kwa hiyo ni muda mtu ambaye tunamtumia pale ofisini. Kama una jambo lako unamtumia, nenda sehemu fulani, kanichukue gari sehemu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuliishi naye kwa ukaribu zaidi na kwa mapenzi, kama unavyoona mwenyewe alivyozikwa. Yote inaonyesha ni ishara jinsi alivyoishi na watu kwa wema. Kwa hata ndugu zake wamekuja wameshiriki, na baada ya hapo msiba utahamia kwa Morogoro Kilosa.
Tunamfahamu kwa sababu tunafanya naye sana biashara zetu hizi za udalali, kuuza magari, basi ndio tumefahamiana hivyo.
Taarifa ya msiba ilikufikiaje?
Taarifa ya msiba tumeipata ghafla, sio kama alikuwa anaumwa wala nini. Alikwenda kulala kwenye gari akapoteza pumzi. Tumekuja kushtukia siku ya tatu ndio watu wanajua kama kuna mtu amekufa, harufu kwenye gari.
Kipindi chote hicho siku tatu, labda mlikuwa mkidhani yuko wapi labda?
Tulikuwa tufahamu. Sababu gari ikiwa imepaki mtu utajuaje kama gari imepaki? Mpaka mtu atapokuja kukagua gari ndo mtu unajua kama hii gari inakaguliwa.
Na gari ambayo ilikuwa amekutwa amefariki ilikuwa ni ya kwake au ilikuwa?
Hapana, gari zinakuwa zinapaki za mtu. Unaweza ukaleta gari inauzwa, akapaki akakaa tu, mtu yote ataweza ukakaa ukalala ukajisikia ukapumzika, basi Mungu amemchukua.
Na pole kwa majukumu ya kutwa nzima mpaka mazishi yamekwenda kufanyika.
Nimeshapoa bwana.
Ni kitu gani ambacho hatukijui baada ya mazishi?
Baada ya mazishi kikubwa kinachofuata hapa ni dua kidogo pamoja na kuwekwa chakula sadaka, watu wapate kula.
Labda upatikanaji wa mwili ilikuwaje?
Nashukuru sana, haukuwa mgumu. Mjomba wake yupo hapa na mdogo wake yupo, wametoa ruksa. Kilichotokea nasema ni cha kawaida. Tunaomba Mwenyezi Mungu amweke mahala pema tu, ila uruhusiwe mwili ukachukuliwe hospitali Mwananyamala ukazikwe. Na kweli ndivyo ilivyokuwa.
Kwa inaonekana marehemu alikuwa ni mtu wa watu sana. Nimeona watu mbalimbali, madalali wakubwa na wadogo wako hapa, lakini majirani wamekusanyika. Hii inatufundisha nini mwenyekiti?
Kama nilivyokuambia jana na leo nakwambia tena vile vile, huyu mtu kwa kweli kama amekulia hapa na katika kazi hizi za udalali, kwa hiyo ni maarufu sana. Umemuona mdogo wake alivyo na ndivyo alivyo marehemu, hivyo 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 alivyo. Kwa hiyo ni mtu mmoja maarufu sana, ni mcheshi sana, ni mwaminifu sana. Kwa hiyo ndio maana umma umejaa, na kwa kweli hata mazishi yake hayakuwa na mlolongo wote. Polisi waliruhusu, ndugu walivyokuja wameruhusu. Kwa hiyo moja kwa moja, na kutokana na hali ya mwili jinsi ilivyokuwa, tukasema tuzike saa 7 ile ile, saa 10 hatutofika.
Mtazamaji wa Global TV, na hapa ndipo amepumzishwa kijana ambaye alikutwa kwenye gari akiwa amefariki, aliyekuwa akifahamika kwa jina la Sefu Almaarufu kama Kikeli, ambaye inadaiwa kwamba alikuwa dalali wa magari na alikwenda kupumzika kwenye gari hiyo Renji akiwa ametoka kuitazama mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly ambayo ilipigwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yeye alikuwa kwenye sehemu akiwa anaitazama kwenye TV, na baada ya kutoka hapo akaenda kujifungia kwenye gari kwa maana ya kujipumzisha mpaka umauti ulipompata. Hapa ndipo amepumzishwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.